Fresh Code.
Yeah man, mambo vipi watazamaji wote ambao unatazama kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV. Mimi ni Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money kama imekaa safi kabisa. Yo, Jumamosi tulivu kabisa leo kupitia Fresh Code tunakwenda kuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Sehemu ni moja tu, Fresh Code kupitia Wanaharakati TV ndio sehemu ambayo unapata zile story kwa uhakika zaidi. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa. Yo, leo story yetu ya kwanza kupitia Fresh Code inamhusu Ommy Dimpoz. Bana, huyu jamaa amekuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii sana. Abzi Sam, tunafahamu sakata lake la kutua Old Trafford pale na kukutana na moja kati ya mchezaji mkubwa duniani, lakini pia mchezaji ambaye anaongoza kwa followers kupitia digital platform zote, nazungumzia Cristiano Ronaldo ama CR7. Bana, kupiga naye picha design kama imezua maneno mengi sana, kwa sababu Ommy Dimpoz bwana ameweza kuwatambia watu wengi kupitia mitandao ya kijamii kuwa Mtanzania wa kwanza bwana kuweza kutokea kupitia picha pamoja na Cristiano Ronaldo. So design kama ile trend ilitembea tembea hivi ikapita muda. This time bwana jamaa amekuja kutu announce na kitu chengine kipya ambacho kwa upande wake anahisi kwamba yeye ndo Mtanzania wa kwanza kuweza kukifanya. E bana, Ommy Dimpoz bwana amerudi tena kupitia trendi. Leo ameeleza kuwa yeye ndiye msanii wa kwanza wa Afrika Mashariki kushuti video ya wimbo uko nchini Hispania kwenye kisiwa maarufu kiitwacho Ibiza. Yo, Ommy Dimpoz bwana anatusanua kwamba yeye ndo Mtanzania wa kwanza, lakini pia kupitia East Africa kuweza kushuti video kupitia kisiwa maarufu zaidi kule nchini Hispania kinafahamika kwa jina moja tu la Ibiza. Dimpoz amebainisha hilo ikiwa leo ameachia video ya wimbo wake mpya uitwao Vacation akiwa ameifanya kwenye visiwa vya Ibiza, ambapo fahamu ya kuwa kisiwa cha Ibiza mara nyingi hutembelewa na mastaa wakubwa duniani kama vile Lionel Messi, lakini pia Cristiano Ronaldo na watu mbalimbali. Yo, Ommy Dimpoz bwana ameweza kutu announce kwamba anakuwa Mtanzania wa kwanza, lakini pia East Africa kuweza kushuti video akiwa katika kisiwa maarufu kabisa, kisiwa cha Ibiza kinachopatikana kule nchini Hispania. Hiyo ni story ya kwanza kupitia Fresh Code ambayo inamhusu Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz bwana amekuwa ni mtu ambaye ana trendi sana kupitia mitandao ya kijamii, tunafahamu hilo. Lakini pia Ommy Dimpoz bwana amekuwa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya kupitia mitandao ya kijamii. This time bwana, watu wengi wana shout out. Kuna watu wanakuambia kwamba huyu jamaa bwana mshamba, sijui unanielewa. Lakini kuna watu ambao wanakuambia kwamba bana Ommy Dimpoz, kuna watu wana wivu kwa sababu vitu ambavyo anavifanya bwana inakuwa ni ngumu kabisa kwa watu wengine kuweza kuvifanya. Yo, mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money kama imekaa safi kabisa. Story ya kwanza kupitia Fresh Code zile za kibongo ambazo zinafanya vizuri kabisa. Yo, we back again na story ya pili, kitu gani ambacho kinaendelea Bongo. Yo man, Jackson Jambele nipo hapa kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote ambazo zinafanya vizuri kabisa. Yeah man, we back again kupitia Fresh Code, na hii hapa ni story ya pili katika zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia Bongo, na maanisha Bongo Dar es Salaam, sio unanielewa. Hiyo story ya pili bwana, tunaye mfanyabiashara maarufu kabisa kupitia mitandao ya kijamii, anafahamika kwa jina moja tu la Msizwa 23 kupitia Instagram kule, ambaye alikuwa shemeji wa mwanamuziki mkubwa hapa town, namzungumzia Diamond Platnumz. Amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu ndoa yake iliyopita kwa kudai kuwa dada wa msanii Diamond Platnumz anafahamika kwa jina moja tu la Esma Platnumz ndiye alikuwa wa kwanza kumtongoza na kudai ya kuwa alifanya hivyo ili kuhitaji tu ndoa apate stara town, si unanielewa? Hiyo Msizwa bwana ameweza kutuchana kwamba ile ndoa yake yeye na Esma Platnumz bwana, Esma Platnumz design kama Ndo mtu pekee ambaye aliforce iweze kutokea ili aweze kupata stara, kwa sababu kuna maneno sana ambayo yanaendelea town kwamba kuolewa Bongo bwana ni bonge moja la step, kwa sababu waoaji wapo lakini wa kuolewa sasa ndo changamoto. Sasa kwa upande wa Esma Platnumz bwana aliweza kumsanua bwana Msizwa, tufanye kitu hichi bwana, ili mradi tu walimwengu waone kwamba na mimi nimeolewa kupitia list ya watu ambao wameweza kuolewa, especially ma celebrity, na mimi pia jina langu liweze kutokea. Yo, Msizwa bwana ameweza kutuchana hapa kwamba Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz alimforce bwana Mnyamwezi bwana aweze kufanya kitu ambacho kiliweza kutokea, lakini tunafahamu kwamba ndoa ile pale haikuweza kudumu kwa muda mrefu kwa sababu kila mtu aliweza kuchukua time yake. Lakini kwa upande wa Esma Platnumz kuna madongo ambayo alikopa kia drop kwa Mnyamwezi Msizwa, lakini pia tunafahamu kwa Msizwa this time bwana ameweza kufunguka kwamba yeye bwana hakuplani kabisa kuweza kufunga ndoa, lakini Esma Platnumz aliweza kumforce ili tu aweze kupata stara town. Hiyo imekuwa kama dongo fulani hivi ambalo Msizwa ameweza kulidrop kuelekea kwa Esma Platnumz. Walimwengu bwana wakosi cha kusema kwa sababu maneno mengi sana ameweza kuyadrop kwa mshikaji. Yo man, hii hapa inaitwa Fresh Code Stories ya pili kupitia Fresh Code zile ambazo zimeweza kubang up kupitia Bongo. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa. Yo, we back again na zile stories za mbele, nazungumzia Unyamwezini wa kitu gani ambacho kinaendelea. Stick around kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV kwa sababu maonyama ni mengi, lakini pia zile story kali zinapatikana sehemu moko tu Fresh Code. Yo, tunarudi hapa na zile story za mbele, tunazungumzia Unyamwezini.
Fresh Code.
Yeah man, you back again na zile story za mbele, tunazungumzia international. I see me international, yo, I see myself, I see nobody, nobody. Yes, yo man, tupo Unyamwezini hapa. Design kama tunakwenda kukupa zile ambazo zinaendelea mbele mabele, kitu gani ambacho kina bang up. Yo man, stick around kupitia Fresh Code, ili ndo pindi moko tu la kijanja town ambalo linakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri mitandaoni. Yo man, na story za mbele ambayo tupo nayo this time ni kuhusiana na wachezaji wa timu ya taifa ya mpira kikapu ya Mali, Salimato Karomana na Kamite Elizabeth Dabo waliingia katika mzozo na kupelekea kurushiana ngumi baada ya kupoteza mchezo wa kombe la dunia siku ya mchezo ambayo iliweza kuchezwa, si unanielewa? E bana, Mali ilipokea kichapo cha mabao 81-68 dhidi ya Serbia ikiwa ni kipigo cha nne mfululizo kwenye michuano hiyo huko Sydney, Australia. Mzozo huo ulizuka wakati kinara wa magoli wa mchezo huo Sasa Kado alipokuwa akifanya mahojiano na kituo cha michezo cha Serbia Sport Club. Hotuba yake ilikatizwa na mzozo mkubwa kutoka kwa wachezaji wengine. Yeah man, design kama wachezaji bwana wa Mali wameamua kutoleana uvivu kwa kile ambacho wanaona kabisa mbona timu yetu inapokea mfululizo mbovu wa matokeo. So men wakaanza kuingia katika mzozo, kupelekeana kurushiana ngumi, sio unanielewa? Yo man, hiyo ni story kubwa ambayo imebang up international yo.
Fresh Code.
Tukiwa tunaelekea kufunga Fresh Code, tunakuwa tuna story fulani hivi miayusho, si unanielewa? E bana, leo story miayusho inamuhusu msanii wa uchekeshaji anaitwa Joti Official. E bana, huyu jamaa bwana ameweza kutoka na list ya ngoma 5 ambazo anahisi zimefanya vizuri kwa muda wote kwa upande wake, lakini pia anahisi ni ngoma kali sana ambazo ziliwahi kutoka. Namba 1 bwana, ngoma ya Joti ambayo anahisi kwamba ni ngoma kali ni Akunaga ambayo iliweza kufanywa na Mnyama Sumalio. Tunakumbuka Akunaga, moja kati ya ngoma kali sana ambayo iliweza kuban kipindi hiyo. Lakini pia list ya Joti nafasi ya pili ni Dhahabu, ngoma kwake Princess Dully Sykes. Hiyo ngoma yake ya pili bwana, anasema kwamba ni ngoma kali ambayo imeweza Vizuri kabisa. Lakini ngoma ya tatu bwana, Joti akastiki kwa mnyama Diamond Platnumz, nazungumzia Moyo Wangu. Yo man, moja kati ya ngoma kali sana. Mimi pia ilikuwa ni ngoma yangu pendwa back in the days. Tunafahamu kipindi hiyo Diamond Platnumz ndo alikuwa anachipikia chipikia kupitia game. Yo Joti bwana ameweza kuiweka kupitia list ya ngoma zake tano kali, lakini Moyo Wangu ikashika nafasi ya tatu. Yo, nafasi ya nne, ngoma kali ambazo kwa muda wote Joti anahisi kwamba ziliweza kutengenezwa fresh kabisa ni ngoma ya muziki Maisha na Muziki ya kwake Darasa SMG. Yo man ameweza kutoa saluti. Lakini pia ngoma nafasi ya tano ambayo ndo inafunga zile list ya ngoma tano kali kutoka kwa mnyama Joti ambao anahisi kwamba ni ngoma kali ambazo zimeweza kufanya vizuri kabisa katika ulimwengu wa Bongo Flava. Ngoma inaitwa Kwangwaru, ngoma kwake Harmonize featuring Diamond Platnumz. Yo, kwa ambao unatazama kupitia Fresh Code unahisi kwamba Joti Official upo sahihi kwa hii list ya ngoma kali tano za Bongo Flava ambazo zimeweza kufanya vizuri kabisa, lakini pia unaweza kudrop na list yako ngoma kali ambazo unahisi kabisa ni ngoma pendwa kabisa katika list yako kupitia Fresh Code zenu. Nitakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia uwanja wa comment. Yo,
Ametoka kusoma nani seminari, shule za dini. Sasa amerudi ananichanganyaga, anataja si bwana bwana, anataja muda wote anataja bwana.
mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money kama imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Fresh Code, lakini pia nyuma ya kamera bwana Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha kwamba tunang'aa, sio tumeng'aa ama unasemaje? Si tumeng'aa kupitia Fresh Code. Hiyo umenijua kabisa, anayesimamia mchongo mzima na kutung'aza tunawaka, sio unanielewa, kutoka studio ni Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima. Yo man, mimi naitwa Jackson Jambele. Until next time, that's it for today. Tomorrow what can I say? Bana John 9 kupitia Fresh Code yo.